Basaka karaboshata karaboseke. Unastahili Roho Mtakatifu, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili Roho Mtakatifu, unastahili Mwokozi. Hakuna kama wewe Bwana, unastahili Bwana. Jioni ya leo Mungu, tuko mbele zako ni kwa sababu yako ya kwamba unastahili Bwana, unastahili Roho Mtakatifu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ri sikituribakaria shata karaboseke ribokoria rabokoria ndarabaseke rebakaria. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unastahili Bwana, unastahili, unastahili kuabudiwa. Ri pokoria basaka shanta rabaseke rebakaria. Kwa jina la Yesu. Ripokoria basaka shanta karabaseke rebakaria. Kwa jina la Yesu unastahili Roho Mtakatifu, unastahili Bwana. Ripakasakatarabakoria riposhatakarabasseke ripokoriandarabaseke rikorabasakatarabakoria risikitulibakaria. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Amen.
Makofi kwa Roho Mtakatifu. Ongeza makofi kwa Roho Mtakatifu. Ongeza tena makofi. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Naomba nisogezee ile kamera kwa vijana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ongeza makofi kwa Roho Mtakatifu. Ndio. Tena. Haleluya.
Kila ya nini? Lakini na mawimbi sana.
Haleluya. Haleluya. Praise to the Lord Jesus. Nakusalimu katika jina la Yesu. Nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mwambie jirani yako huu ni wakati sahihi ambao Bwana ameufanya. Kuwa tayari, uweke moyo wako vizuri. Amen. Jioni hii nataka niwashirikishe jambo moja kutoka kwa Bwana linalosema kanuni za uaminifu. Kanuni za uaminifu. Mara pote neno kanuni maana yake ni kitu kisichobadilika. Neno kanuni,
Kuna mtu tumbo linamsumbua hapa. Tumbo. Kuna mtu tumbo yake inamsumbua.
kanuni za uaminifu. Ila kuna mtu tumbo linamsumbua. Mungu aingilie kati kwenye mahubiri haya mponye. Amen. Kanuni za uharibifu, za uaminifu. Neno kanuni maana yake ni kitu kisichobadilika. Mara zote unapokutana na mtu akisema hii ni kanuni yangu, maana yake iwe asubuhi, iwe mvua, iwe vuli, yawe masika, jambo lile huwa halibadiliki. Kuna vitu mbele za Mungu, unapomwendea Mungu huwa, ndugu zangu, havibadiliki kabisa. Haleluya, huwa havibadiliki. Kumbe basi uaminifu nao una kanuni au una hali ya kuto kubadilika. Sasa ndugu yangu, mkuu wa taasisi yoyote, sema taasisi yoyote, hatakiwi anabadilika badilika, asiwe kijani, wakati mwingine mwekundu, wakati mwingine wa bluu. Ukiwa kama mkuu wa taasisi yoyote, hautakiwi uwe mtu wa kubadilika.
Ukiwa mkuu wa kitengo chochote, taasisi yoyote, usiwe mtu wa kubadilika badilika. Inawezekana uwe mkuu wa taasisi ya ndoa pale nyumbani kwako, wewe ndio baba mwenye ndoa, ukawa taasisi kwenye ofisi yako, ukawa kwenye taasisi ya kumtumikia Mungu. Kanuni inasema usiwe mtu wa kubadilika badilika. Mara asubuhi unasema hivi, mchana unapindua maelezo. Haleluya!
Amen.
Tamka neno moja. Mkuu wa taasisi anatakiwa kwanza kuwa mwaminifu kwa wasaidizi wake. Ndugu zangu, sehemu yoyote utakapopewa madaraka, sema madaraka ya aina yoyote, madaraka ya aina yoyote, hautakiwi kuonyesha
Badiliko badiliko.
yaani unakuwa kigeugeu, mara asubuhi unasema hili, baadaye unageuka geuka.
Kwa sababu
Uaminifu una kanuni, na kanuni sio kitu kinachobadilika. Sasa basi, mimi nataka kusema jambo lolote baya, sema baya,
baya
hutiririka kutoka juu kwenda chini. Hutiririka kutoka wapi?
juu kwenda chini.
Juu kwenda chini. Ndiposa maandiko yanasema mti mbaya huzaa matunda mabaya. Ukiona katoto kanalisia lisia, kanatamani tamani, mwangalie baba yake namna alivyo, mwangalie mama yake namna alivyo. Kuna asili kutoka kwa baba, kuna asili kutoka kwa mama, kuna asili kutoka kwa mkuu wa taasisi yoyote. Sijui kama unaelewa
Amen.
eh? Ukiona mtoto hana shauku hata kuona, yani ile sauti ya ibada, akifanya ibada hasituki kwa chochote, mwangalie baba yake, mwangalie mama yake ukoje. Na ukitaka kujua mtoto anacheza mchiriku au kigodoro au chochote, angalia wazazi wake. Sijui kama unakubaliana na mimi jioni ya leo.
Amen.
Katoto kingine kadogo tu, ukipigwa kigodoro kanaweza kutikisika. Ujue hapa mama yake, baba yake, shangazi yake, mtu anayekaa naye ndio asili yake. Kwa hiyo kanuni huwa haibadiliki. Eh? Amen. Kanuni yoyote huwa haibadiliki. Labda Mungu aingilie kati.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu baba yangu marehemu sasa hivi alikuwa anapiga sana mama, lakini mimi siwezi kunyanyua mkono wangu kumpiga mke wangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kanuni yoyote haibadiliki. Utaona namna ambavyo mtaa ulivyo, watu walivyo, kubadilisha mazingira yao inahitaji neema ya Mungu. Using'ang'anie mahali ambako pabadiliki, utaumia, utapoteza muda wako. Kuna mwingine eti anaoa mwanamke anasema huyu nitamgeuza tu ataokoka na yeye. Wewe ni Mungu. Wewe unaweza kumtafuta mwanadamu kumwokoa? Acha kujidanganya. Haleluya.
Amen.
Acha kujidanganya. Uaminifu una kanuni, na kanuni yoyote huwa haibadiliki. Never change. Haibadiliki ndugu yangu. Hebu tuangalie andiko hili la kusimamia mada yetu kutoka kwenye Zaburi 133 na ule mstari wa pili.
Mstari wa pili, mstari wa kwanza.
Nimesema Zaburi 133 mstari wa pili.
Ni kama mafuta mazuri
Anasema ni kama mafuta mazuri
juu ya kichwa
juu ya kichwa
yanayoshuka
yanayoshuka
juu ya ndevu,
juu ya ndevu, ndevu za Haruni
ndevu za Haruni Yanayoshuka kwenye ukosi wa mavazi yake.
Maana mafuta huwa yanatoka juu kwenda chini.
Amen.
Hakuna mafuta yanayoanzia chini yanakuja juu, utajidanganya. Kwa hiyo taasisi yoyote kama haina kanuni ya uaminifu, hakuna jambo linaloendelea mahali pale. Anasema ni kama mafuta yatokaye ndevuni, yanafuata, yanatoka juu yanaenda chini mpaka kwenye upindo. Kwa hiyo kwa nini watu wanahama taasisi? Kwa nini watu wanahamahama makanisa? Ni vigumu kuishi chini ya aina fulani ya uongozi. Amen. Kuna wakati ni vigumu kuishi chini ya aina ya uongozi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mtu anatokea anahama sasa, anatoka kwenye taasisi hii anaenda kwenye taasisi nyingine, kwa sababu ni vigumu kuishi kwenye uongozi fulani. Uongozi fulani. Tajiri yako sio mwaminifu, mume wako sio mwaminifu, mke wako sio mwaminifu. Ni vigumu kuishi kwenye aina hiyo ya maisha. Haleluya! Usishangae mtu anaacha watoto wake, anaacha nyumba nzuri, anaacha nyumba ina garden nzuri, ina mandhari nzuri, mwanaume mzuri, anamwacha, kumbe hana uaminifu. Hata mkinyamaza kimya, nasema hana uaminifu. Haleluya,
Amen.
haleluya. Sasa motisha kubwa kwa waajiriwa sio ongezeko la fursa. Unaweza ukawa unatoa motisha kubwa kwa watu, lakini sio ongezeko la fursa. Amen.
Amina.
Yaani motisha kubwa kwa waajiriwa sio ongezeko la pesa, bali hisia ya kujiona kustahili. Amen. Unapomuonesha mtu anastahili, ukimstahilisha mtu ni zaidi ya kumpa pesa. Kuna watu wanaongezewa mishahara kazini kwao, lakini yani mtu hawajali kwa namna yoyote. Haleluya.
Amen.
The money cannot say to anybody. Pesa haiwezi katoa majibu. Motisha yote ya pesa haiwezi katoa majibu, bali hisia. Amina.
Amen.
Hisia ya kumuonesha mtu anastahili. Si kama mmenielewa.
Amen.
Ukimuonesha mtu anastahili ni zaidi ya kumpa milioni alafu tena unamtukana. Ni zaidi ya kumpa 50,000 alafu unamtukana. Yaani neno kumstahilisha mtu lina mamlaka kubwa kushinda kitu chochote. Ukimwona mke wako ndani mwako anastahili, ukiona bosi wako anakustahilisha, amekupandisha zaidi ya motisha ya pesa. Wanasema na watu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hisia ya kujiona au ya kumuona kwamba anastahili na mafanikio, hivi vitu vitamletea. Hiyo ndiyo motisha kubwa kwa wafanyakazi. Hiyo ni motisha kubwa kwa nani? Yaani unamuona anastahili. Kama anakudanganya leo nikupe 20,000 hapa, alafu natoka nje na kuvuta vuta huyu hana lolote. Usifikirie ile pesa niliyokupa itakufanya wewe ukae pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini nikikustahilisha na nikikuonesha mafanikio, ni mahali ambako ni zaidi ya kunimotisha kwa jambo lolote. Watu wanahama kwenye dhehebu kwenda dhehebu nyingine, kwenye kivuli kwenda kwenye kivuli kingine, mke na mke mwingine, ni kwa sababu hakuna watu wanaowastahilisha watu wao. Inawezekana unaleta misamaki, inawezekana unaleta mipochopocho, unaleta kadha wa kadha. Ndipo nikasema ya kwamba tabia Kanuni huwa haibadiliki. Unavyokaona katoto kanacheza kidinda nkoe, mwangalie mama yake, asili yake ni nini? Haleluya! Kwa sababu mtoto wa mcha Mungu anaimba tenzi, utaona anaonyesha kuabudu, lakini mtoto wa mtaani asiyemjua Mungu utaona mambo yake, ukifyonza naye kafyonza.
Amen. Utaona na
Haleluya!
Amen.
Waangalie Victor na Masa. Haleluya, haleluya, asifiwe.
Amen. Amina.
Uaminifu uzaa uaminifu zaidi. Amen. Nasema mtu mwaminifu anazaa uaminifu zaidi. Huwezi ukaona hata siku moja mtu asiyekuwa mwaminifu akazaa kilicho kiaminifu. Ni uongo jamani, ni uongo. Haleluya!
Amen.
Yaani mwaminifu anazaa aliye mwaminifu, asiye mwaminifu anazaa asiye mwaminifu. Maana mtunda au mti unatambulikana kwa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema mti unatambulikana kwa matunda yake. Kwa hiyo si rahisi kuwa mwaminifu katika viongozi waovu, hata kama ni watu wa Mungu. Si rahisi kuwa mwaminifu katika uongozi wa uovu, hata kama ni wacha Mungu, hata kama ni watu wa Mungu. Hebu tumwangalie Paulo anatoa hoja hapa, Wakorintho wa kwanza 4:2. Wakorintho wa kwanza 4 na ule mstari wa pili. Wakorintho wa
Kwanza
4 na ule mstari wa pili.
Anasema mbali na hilo,
Ndio anasema, mbali na hilo,
katika hali hii
katika hali hii
kinachoangaliwa
kinachoangaliwa
katika wasimamizi nyumba
katika wasimamizi wa nyumba
ni mtu kupatwa akiwa mwaminifu.
ni mtu ukimpata akiwa mwaminifu. Mtu yeyote anaweza akalinda taasisi, mtu yeyote ambaye anaweza akalinda nyumba ni kumpata mtu aliye mwaminifu. Moja ya sifa kuu ya kiongozi wa taasisi ni uaminifu. Haleluya, haleluya. Hizi ni kanuni za nini? Kanuni za uaminifu. Ilikuwa kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili inasema uaminifu ni ufunguo wa kuongezeka. Uaminifu ni nini? Ufunguo wa kuongezeka.
unapokuwa mwaminifu, tarajia kuongezeka.
Tarajia kuongezeka. Mtu yeyote asiyekuwa mwaminifu,
Kuongezeka kwake ni vigumu, ndugu zangu.
haleluya, haleluya. Mtu yeyote ambaye sio mwaminifu, kuongezeka kwake ni vigumu. Kama nakudanganya, kagua daftari la mtoto wako. Mtoto wako anayesoma shule, kagua kama anaandika vizuri kwa mwalimu. Kila anachosema mwalimu, kama huwa anaandika vizuri, utaona. Yaani siku kwa siku, darasa kwa darasa anapungua. Nimesema uaminifu ni ufunguo wa kuongezeka. Jamani, ufunguo ni kitu ambacho kinatumika kufungua mlango uliofungwa. Haleluya! Mahali ambako huwezi kwenda unafungua kwa ufunguo. Kwa hiyo uaminifu ni ufunguo wa kuongezeka. Mtu yeyote mwenye sifa ya uaminifu ana kawaida ya kuongezeka, sio kupungua. Ana kawaida kufanyaje? Kuongezeka. Ndiposa hata mtu anayehudhuria ibada na mtu asiyehudhuria ibada ni watu wawili tofauti.
Mtu anayeandika mistari na mtu asiyeandika mistari ni watu wawili. Hivyo mchungaji alisemaje? Alisemaje pale? Aliandika, anaenda kwenye daftari, anafungua, anasema mchungaji alisema Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 2. Hebu nisomee tena. Nisomee tena Wakorintho wa kwanza 4:2.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 4.
Aliye mwaminifu, yani uaminifu ni ufunguo wa kuongezeka.
Hapo tena inahitajiwa katika mawakili,
Anasema hapo tena inahitajiwa katika mawakili
ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu.
ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Yaani anasema inatakiwa wakili. Jamani, wakili, unajua maana ya wakili? Wakili, unajua maana yake? Wakili. Wakili. Unajua maana ya wakili? Hebu mama njoo kwa na mtoto. Njoo tusogee mpaka hapa. Huyo anaitwa Christine. Aha. Sasa huyu mama alivyomshika ni wakili wa nani? Akiwa mwaminifu. Maana kadiri mtoto anavyokuwa atakuwa kile anachofundisha anamwambia taratibu taratibu. Amina. Lakini akiwa nenda mama, pole kukusumbua. Haleluya.
Amen.
Yaani wakili anasimama badala. Wewe una kesi ya kuua, unamtafuta wakili. Wakili anasimama kizimbani. Anaposimama kizimbani, muuaji wakati huo anakuwa ni wakili, sio yule mtuhumiwa halisi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Vizuri mtoto tena mfuatilieni mama yake au babake. Amen. Kama watu kula kula michanga midongo. Ndio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, uaminifu ni ufunguo wa kuongezeka. Kwa sababu ukikosa kuwa mwaminifu, leo unalima hapa unaona pabaya. Hutaki kuweka mbolea, watu wanakuambia weka mbolea niko utapata mchicha, unaona ngoja niende tena kule. Ukienda kule kuna wadudu, unasema sina hata hela ya dawa. Yaani mwaminifu, yaani mtu asiye mwaminifu haongezeki. Amen.
Amina.
Leo dunia imepoteza uaminifu wa kumwamini Yesu. Na ndio maana watu wanahama toka mambo fulani kwenda mambo fulani. Haleluya. Ni kwa sababu ya kutokuwa na uaminifu mbele za Bwana.
Amen.
Huwezi ukaongezeka. Sikiliza, kanuni huwa haibadiliki. Kanuni huwa haifanyi nini? Pointi ya tatu, uaminifu uzaa uaminifu. Tazama kati ya Daudi na Sauli. Narudia tena, uaminifu uzaa nini?
Uaminifu.
Uaminifu. Maana yake mti wenye tunda zuri itazaa matunda yaliyo mazuri. Tegemea kupata matunda yaliyo mazuri kwa mti ulio mzuri. Haleluya.
Amen.
Hebu tusome Samueli ya kwanza 26 mstari ule wa 8 mpaka 11.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 26 mstari wa 8 mpaka 11.
Samueli wa kwanza 26 na ule mstari wa 8.
Ehe. Ndio.
Neno la Mungu linasema, ndipo Abishai akamwambia Daudi,
Anasema ndipo Abishai akamwambia Daudi. Sikiliza kwa makini.
Mungu amemtia adui yako mikononi mwako.
Sikiliza, Mungu ameshamtia adui yako mikononi mwako.
Leo basi niache nimpige kwa hilo fumo.
Sikiliza, una watu ambao wanakuheshimu, una watu ambao wanakujali, alafu kuna mtu ambaye anayekufanyia fujo kwenye mtaa. Ule mtu alikimbia kimbia akaonekana kwenye mikono ya Meshaki. Meshaki akasema, wewe unamtania baba yangu, nimeshakukamata. Si baba, nimemkamata yule jamaa aliyokutapeli.
Yule anayekuletea fujo nimeshamkamata, sasa nataka nimuangamize. Hebu angalia maneno.
Hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili.
Anasema niruhusu kwa pigo hili moja nimpige hiyo moja, aangamie hata nchi, adondoke.
Mstari wa 9. Lakini Daudi akamwambia Abishai,
Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize,
usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyosha mkono wake
kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake
juu ya Masihi wa Bwana,
juu ya mpakwa mafuta wa Bwana,
naye akawa hana hatia?
naye akawa hana hatia?
Mstari wa 10. Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata, atashuka kwenda vitani na kupotea.
Daudi akasema ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Sikiliza, ninakwambia ndugu yangu, katika jina la Yesu Kristo, usijaribu kumsema mpakwa mafuta wa Mungu. Usijaribu kupigana na Mungu kwa kujifanya kwamba una nguvu ya kumpiga mpakwa mafuta wake. Kwa nini usijaribu kufanya hivyo? Kwa sababu moja, Daudi aligundua kabisa Sauli anataka kumuua, lakini Abishai alikuwa na huruma ya kibinadamu. Kwa nini anayekutafuta kuwa tumeshamweka mikononi nisimpige? Unapolijua shauri la Mungu, sema unapolijua shauri la Mungu.
Karibia shauri la Mungu.
Unapolijua shauri la Mungu, huwezi ukathubutu kumnyoshea kidole mpakwa mafuta wa Bwana. Kuna watu wanasema wachungaji. Haleluya.
Amen.
Usiwe na tabia hiyo. Haleluya.
Amen.
Usiseme mtu yeyote, mwachie Mungu atampiga. Kama Sauli alivyopigwa na Mungu alipoenda vitani, ndivyo maneno aliyotamka Daudi akasema, Abishai, usisubutu kumpiga gongo wala fimbo wala nyundo huyo Sauli, kwa sababu Sauli alikuwa ni mtumishi wa Bwana, alikuwa ni mpakwa mafuta wa Yesu Kristo. Amen.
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 Sasa uaminifu huzaa uaminifu. Mtu yeyote aliye mwaminifu anazaa kitu kilicho kiaminifu. Daudi alionyesha yeye ni mwaminifu mbele za Bwana Mungu. Haleluya.
Amen.
Na akawa anamfundisha Abishai, mtu ambaye alikuwa yuko jirani na Daudi, kwamba usisubutu. Walipokuwa wako vitani, namna ambavyo Sauli alikuwa anatafuta namna ya kumuua Daudi, alikuwa Abishai anaona. Haleluya. Na Daudi mwenyewe alikuwa akijua kwamba natafutwa na Sauli ili aniue. Na Abishai alijua alipomuona kwamba Sauli ameingia mikononi mwa Daudi. Haleluya. Abishai alipoona Sauli ameingia mikononi mwa Daudi, akasema, bosi, naomba nichukue rungu nimpige bosi wangu. Mambo ambayo Daudi alikataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninakwambia ndugu yangu unayenisikia jioni ya leo, usicheze na mpako mafuta, usicheze na uaminifu. Uaminifu wa namna yoyote unazaa roho ya uaminifu. Ingekuwa tu hajui chochote, ingekuwa hajui chochote, haleluya, angesema ya kwamba hebu nimpige huyo bosi, tumeshamweka mikononi Sauli, yule ambaye anakutafuta wewe akuue. Sasa kifuatacho nini? Na mimi nataka nimpige fumo moja tu, hatainuka. Lakini Daudi akasema huyu ni mpakwa mafuta. Mimi nataka kusema na wewe jioni leo ya kwamba uaminifu huzaa uaminifu. Uaminifu huzaa nini?
Uaminifu.
Uaminifu. Kiongozi huzaa uaminifu kwa wasaidizi, kwa kuwa mwaminifu. Amina.
Amen.
Kiongozi yeyote akitaka kuonekana mwaminifu kwa wasaidizi wake, lazima awaoneshe uaminifu. Awaoneshe uaminifu. Hebu tuangalie pointi nyingine tena. Kiongozi huzaa uaminifu kwa kuwa mwaminifu kwa rafiki zake. Nasema Kiongozi huzaa uaminifu kwa kuwa mwaminifu kwa rafiki zake. Mtu mwingine anaweza kawa mwaminifu kwa rafiki. Amen. Kwa nani? Kwa rafiki. Naomba nisomee Samueli wa pili 9 na ule mstari wa kwanza. Samueli wa pili 9 na ule mstari wa kwanza. Samueli wa pili 9 na ule mstari wa kwanza unasemaje? Haleluya. Samueli wa pili 9 na ule mstari wa kwanza. Samueli wa pili 9 mstari ule wa kwanza. Samueli wa pili 9 mstari wa kwanza.
Samueli wa pili 9 na ule mstari wa kwanza.
Ndio.
Kisha Daudi akasema,
Anasema kisha Daudi akasema,
je, amesalia mtu mmoja
je, amesalia mtu mmoja
katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema?
katika nyumba ya Sauli? Sikiliza, kiongozi yeyote mwaminifu huzaa Anasema kiongozi huzaa uaminifu kwa kuwa mwaminifu kwa rafiki zake. Wakati huo Sauli alikuwa ameshatoka duniani. Si kama mnanielewa.
Amen.
Sauli alikuwa ameshatoka duniani, lakini alikuwa na mtoto anaitwa Isbosheti, mtoto aliye kiwete. Lakini kwa sababu ya uaminifu wa Daudi alimchukua yule mtoto wa Yonathani. Amini, wa Yonathani. Haleluya.
Amen.
Mtoto nani? Kwa nini alimchukua mtoto wa Yonathani? Kwa sababu Yonathani alikuwa rafiki wa damu wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa leo, anapokuwa na urafiki wa baba mtu, baba akishapotea tu, hajali watoto, hajali familia. Lakini maandiko yanasema kiongozi huzaa uaminifu kwa kuwa mwaminifu kwa rafiki zake. Amen. Jonathani na Daudi walikuwa marafiki, lakini alimkumbuka kwa watoto wake. Kitu kingine andika, kiongozi huzaa uaminifu kwa kuwa mwaminifu kwa mwana wake au kwa mwenza wake, kwa mwenza wake. Kiongozi huzaa uaminifu kwa kuwa mwaminifu kwa mwenza wake, mume au mke. Sasa katika hiyo kuna mambo mawili, kuna kitu kinachoitwa kiasi na kitu kinachoitwa nidhamu. Kiongozi lazima awe mwenye nidhamu, kiongozi lazima awe mwenye kiasi. Haleluya. Narudia tena haya maneno, kiongozi huzaa uaminifu kwa kuwa mwaminifu kwa mwenza wake, mume au mke. Hapa tutaangalia mambo mawili. Jambo la kwanza kiasi, jambo la pili nidhamu. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 2, wa 4 na wa 5. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 2, wa 4 na wa 5. Naomba nisomee Timotheo wa kwanza. Kiongozi huzaa uaminifu kwa kuwa mwaminifu kwa mwenza wake, mume au mke. Kama una mtu anayekuongoza, utaona viashiria kwa mke wake au kwa mume wake. Mtu asiyemwamini mke wake au mume wake, huyo kuwa kiongozi ni tatizo. Haleluya.
Amen. Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 2, wa 4 na wa 5. Kumbuka kwamba somo letu ni kanuni za